Nilikuja harusini kaka na nini na nilikuja harusini, nikaha imepita alhamdulillah, tunampeleka nyumbani.
England.
Nani? Kwani watu wamekuja wanakuja si wanakuja kuoa, wakioa wanaondoka na nini? Tunapeleka kwetu nyumbani.
Una swali jingine nataka kuondoka?
Hakuna kaka, ila nakupa ushauri. Shikilia hapo hapo, una kitu. Utafika mbali Edo.
Edo, nani man of the match kwako?
Na wewe refuka una kitu.
Wewe mrefu unaona nini kesho?
Edo. Nani man of the match kwako?
Bwana, mimi mechi yenyewe imeniboa bwana, sio siri bwana. Ilikuwa ni mechi ya kawaida. Tension ilikuwa juu. Of course Yanga walipata bao lao la kwanza, baada ya hapo Azam walipokuja wakasawazisha, okay. Wakapata bao la pili, muda wote watu ni kujiangusha kujiangusha, hawajapishana. Niambie kwa mfano unavyosema katika mechi tight kama hizi kuna shots on target hata 4-4 kwa kila upande. Yaani kwamba Diarra alikuwa na kazi ngumu au golikipa wa Azam alikuwa na kazi ngumu? Yaani nani sehemu gani uwanjani kulikuwa kuna kazi ngumu?
Katikati maybe.
Hakuna, ni kawaida tu, yaani kawaida tu.
Kwa performance ya Young Africans wanakwenda kukutana na Mamelodi, wanahitaji kubadilika ama
Unawajua Simba Sports Club?
Ndio.
Ukiwaona wanacheza kwenye mechi ya kawaida ya ligi, si unasema hawa wanakwenda wanafungwa mechi inayokuja Champions League. Alafu kinatokea nini? Kila mechi unaikabili kadri ilivyo kuja. Yaani Yanga leo ni tofauti na itakayokuja kucheza na Mamelodi. Na ndio football nature yake ilivyo. Kuna wakati game inakuwa iko vile tense nini, unaichukulia kama ilivyo. Sitazamia Yanga hii ikacheza na Mamelodi kwa kiwango hiki. Sijui kama unaelewa vizuri eh? Hiyo mfano wanatuonyesha Simba mara nyingi. Kuna mechi unawadharau, unaona hii kwenye ligi mbona kawaida. Champions League hapo huwa panawaka moto wakiwa kama kuna mechi wanahitaji. Kwa hiyo itakuwa ni mechi mpya, mechi tofauti kabisa kabisa. Wala si ya kudanganya mtu kwamba eti Yanga ilicheza na Azam ndio itakayocheza na Mamelodi. Hata maandalizi wenyewe watakavyofanya. Kwa mfano Yanga alikuwa na pointi nyingi mbele anaongoza au vipi? Kwa hiyo kuna nature fulani ya kurelax nini hapa na pale. Lakini mechi hiyo ni kwamba wataenda watajiandaa haswa. Kwa sababu wanajua kabisa ukileta masiara sio tu kwamba utafungwa, unaweza ukafungwa nyingi. Mechi kila timu inaikabili mechi kadri inavyokuja.
Asante sana.
Bwana,
Mchezaji mwenye jezi namba 21 wa timu ya njano.
Mimi simjui.
Kuangalia mpira.
Nimeangalia mpira sasa mimi naanza kukariri namba tena.
Alifanyiwa sabu akatoka. Zungumzia mateso yake kidogo.
Ni nani anaitwa?
Mwenye jezi namba 21, mimi sikumbuki jina.
Mimi sikumbukage namba.
Basi atazungumzia jezi namba 6 wa timu nyeupe.
Nani Faisal.
Toto. Naam.
Faisal hajawahi kuacha ubora wake.
Halo.
Yaani Faisal hajawahi kuacha ubora wake hata siku moja.
Halo.
Una jingine?
Nilichogundua Edo, wewe ni mchambuzi mkubwa na utafika mbali.
Faisal. Kwa sababu watu wengi huwa wanatazama upande mmoja kwa sababu siku hizi yuko Azam. Lakini kama wangekuwa wanatazama na upande wa pili, yani kule ambako yeye anacheza, Faisal hajawahi kuacha ubora wake.
Tafsiri ya lile tukio baada ya kufunga.
Respect tu. Ni heshima kwa wapinzani.
Na ndo sifa ya vitu ambavyo tuko navyo sisi Azam Complex Chamazi.
Na timu ya kwanza kumleta Faisal Dar es Salaam ni Dar es Salaam Young Africans. Kwa sababu kabla ya hapo silikuwa Zanzibar.
Alikuwa Singida.
Singida hakucheza. Alisajili lakini hakucheza. Yaani ile kucheza kweli ilikuwa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo na amekaa nao muda mrefu, mengineyo yalitokea, lakini it's respect. Ni heshima. Yeah.
Azam walikuwa bora kustahili kupata ushindi.
Yaani Ibwe yupo hapa, lakini kiukweli mimi bwana timu zote mbili kama zimenizingua hivi. Kwangu mimi ilikuwa mechi ya kawaida, lakini kama unamfunga Yanga, kwa nini usifurahi? Shehe, unaonekana ulipovaa kavi watakununua timu nani?
Nilikuja Kaka na nini na nilikuja harusini, nikaha imepita alhamdulillah, tunampeleka nyumbani.
England. Nani?
Kwani watu wamekuja wanakuja si wanakuja kuoa, wakioa wanaondoka na nini? Tunapeleka kwetu nyumbani.
Una swali jingine nataka kuondoka?
Hakuna kaka, ila nakupa ushauri. Shikilia hapo hapo, una kitu. Utafika mbali Edo.
Nani man of the match kwako?
Na wewe refuka una kitu.
Wewe mrefu unaona nini kesho?
Edo. Nani man of the match kwako?
Bwana, mimi mechi yenyewe imeniboa bwana, sio siri bwana. Ilikuwa ni mechi ya kawaida. Tension ilikuwa juu. Of course Yanga walipata bao lao la kwanza, baada ya hapo Azam walipokuja wakasawazisha, okay. Wakapata bao la pili, muda wote watu ni kujiangusha kujiangusha, hawajapishana. Niambie kwa mfano unavyosema katika mechi tight kama hizi kuna shots on target hata 4-4 kwa kila upande. Yaani kwamba Diarra alikuwa na kazi ngumu au golikipa wa Azam alikuwa na kazi ngumu? Yaani nani sehemu gani uwanjani kulikuwa kuna kazi ngumu?
Katikati maybe.
Hakuna, ni kawaida tu, yaani kawaida tu.
Kwa performance ya Young Africans wanakwenda kukutana na Mamelodi, wanahitaji kubadilika ama
Unawajua Simba Sports Club?
Ndio?
Ukiwaona wanacheza kwenye mechi ya kawaida ya ligi, si unasema hawa wanakwenda wanafungwa mechi inayokuja Champions League, alafu kinatokea nini? Kila mechi unaikabili kadri ilivyo kuja. Yaani Yanga leo ni tofauti na itakayokuja kucheza na Mamelodi, na ndio football nature yake ilivyo. Kuna wakati game inakuwa iko vile tense nini, unaichukulia kama ilivyo. Sitazamia Yanga hii ikacheza na Mamelodi kwa kiwango hiki. Sijui kama unaelewa vizuri eh? Hiyo mfano wanatuonyesha Simba mara nyingi. Kuna mechi unawadharau, unaona hii kwenye ligi mbona kawaida. Champions League hapo huwa panawaka moto wakiwa kama kuna mechi wanahitaji. Kwa hiyo itakuwa ni mechi mpya, mechi tofauti kabisa kabisa. Wala si ya kudanganya mtu kwamba eti Yanga ilicheza na Azam ndio itakayocheza na Mamelodi. Hata maandalizi wenyewe watakavyofanya. Kwa mfano Yanga alikuwa na pointi nyingi mbele anaongoza, au vipi? Kwa hiyo kuna nature fulani ya kurelax nini hapa na pale. Lakini mechi hiyo ni kwamba wataenda watajiandaa haswa. Kwa sababu wanajua kabisa ukileta masiara sio tu kwamba utafungwa, unaweza ukafungwa nyingi. Mechi kila timu inaikabili mechi kadri inavyokuja.
Asante sana.
Bwana.